Makundi ya ng'ombe yanazidi sana, mto wetu utapotea, na huu mto ndio tunaotegemea mpaka Dar es Salaam yote nzima inatumia mto huu, mpaka sisi vijijini huku tunatumia mto huu, lakini mifugo inazidi, mto unazidi kuwa mwembamba kwa sababu makundi ya ng'ombe yanashuka yanapeleka mchanga kule, mto unakufa. Kwa vile hii serikali iangalie sana mambo ya mafugo, mto tutaukosa, tutahangaika, tutachimba visima nchi nzima.
Kweli
Huwezi ukaweza nchi nzima ukachimba visima watu wanywe. Sehemu unapochimba visima, sehemu nyingine maji chumvi, maji hivi, tutaleta matatizo mengine kabisa makali. Kwa sababu unaweza kuchimba kisima maji ya chumvi, mtu anakunywa vile vile, anapata madhara. Huwezi kujua yale maji yanatoka kwenye mkondo gani. Tuangalie mto wetu, serikali waiangalie sana huo mto.
mtu unaondoka sasa hivi tena sana, Sawa sawa.
Mto unaondoka sasa hivi, unarudi chini kabisa. Sio yale mapana ya mwanzo, sio kwa sasa hivi.
Mtu unaondoka na sababu wafugaji,
Yanapungua sana. Jua likizidi kidogo maji yameshapungua, unavuka maji kiunoni mpaka ng'ambo. Kweli huo mto utakuwa salama? Kwa kweli serikali nataka iangalie hivyo. Waandishi wa habari mpeleke habari zetu huko. Tunasikitika na mito yetu.
serikali ifuatilie.
Tunasikitika, serikali iangalie mto Ruvu. Mto Ruvu unaondoka, mto Ruvu unakauka. Samia apate habari zetu hizi hapa, mto wetu unaondoka kwa wafugaji.
Kwa Mlisho Ramadhani Kilala, ni mkulima, ni mkazi wa kijiji cha Mbwawa Mkoleni. Nalima ng'ambo ya mto Ruvu.
Mto Ruvu
Kwa hiyo huku mto Ruvu tutaingia wazazi wetu wanalima huku, sio sisi, toka wazazi wanalima huku ng'ambo ng'ambo.
mashamba tumeyakuta.
Kwa hiyo sisi mashamba tumealisi, tunalima huku. Leo kuna wafugaji wanakuja pasipokuwa na mpangilio, wenzetu wanakuja wanatufukuza, wanafanya nini? Kwa hiyo serikali ya pili, kuna serikali hii ambayo ya Kitonga. Mimi nasema kwamba serikali ya Kitonga ndio serikali ambayo inamiliki katika eneo la ng'ambo huku. Lakini ukienda kule wanakuzungusha, sijui nenda wapi, ya bwana sisi tushafukuza. Kwa hiyo ile kero kwa sisi wakulima wa Mbwawa, hasa wakulima wa Mbwawa na wa Miswe, tunakerwa sana. Tunaomba serikali kuu ikae ituangalie sisi vijiji vya Mbwawa na kijiji cha Miswe.
Naitwa Ali Mgaya Uziwila, mkazi wa wilaya ya Kibaha. Kero letu kubwa wanyama au ng'ombe wa wenzetu wafugaji, tunashindwa kulima vyakula vyetu tukilima, wao wanaingiza ng'ombe wanakula, na ukimuuliza anakwambia akale wapi? Kweli tunakwenda katika serikali za mitaa, jamani, ng'ombe tunashindwa kulima sasa, waliokuwa wengi hawalimi kwa ajili ya wanyama, tunafuga njaa. Hawa ndio wanatutia njaa sisi, lakini hatuoni lolote linalotokea na hatupati jibu lolote, lakini kero zetu tunazifikisha mpaka kwa watendaji.
Sisi wakulima kweli tunakereka nao wenzetu sisi wafugaji, kwa sababu wenzetu wanatembea na silaha. Tukisema kwamba labda tuwafuatilie katika tu ambapo katika shughuli yetu tunayokuwa nayo wakulima, wenzetu hatuwawezi, wanatembea na silaha kali. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa hili. Karibia maembe, mahindi, mipunga, kwa kila kitu tunachokuwa tunalima.
Naitwa Omar Mohamedi Jumbe, nipo hapa kwa muda miaka kama 20 na kuendelea. Tatizo kubwa ng'ombe. Yaani unaona mashamba haya ni mashamba ya watu, tunalima chakula, mpunga, kila kitu, lakini hamna kitu.
Hilo ndio hilo.
Kero ni ng'ombe, wanavuka hapa, wanakuja makundi kwa makundi, wanavuka, wengine wanakwenda huko na wengine wanakwenda hivi.
Na kila tukiongea tueleweki.
Lakini wafugaji wenzetu wakali, yani mpaka dakika sisi tunajiuliza, hii serikali jamani, ya wakulima na wafugaji au ya wafugaji peke yake? Bado hapo kwanza akili hatujaweka vizuri. Kwa kweli tatizo tunaomba kama serikali yetu ya Tanzania itujue.